Vizuri, tukae sawa. Baadhi ya wasanii ambao tunaendelea kuwasili, ambao wasanii ambao bado hawajatoa michango, tutaenda kumwona Dada Batuli kule, Dada Batuli, ili kuweza kujiweka vizuri na kuweza kujua namna gani ambavyo tunaweza kumsindikiza mwenzetu Salome Nonge au Mama Abduli maarufu. Na mimi najua sisi wote kuna namna moja ama nyingine ambavyo tumeweza kuendelea kujiweka vizuri. Muda sio mrefu tutakapoingiza tu mwili basi endelea na taratibu zingine. Lakini niombe pia wale watu wa
Na hadi kwenye mambo ya Bongo Movie. Hatuna mengi ya kusema kwamba tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, na baadaye tutazidi kumwomba Mungu na kumpa sifa na utukufu kwa sababu aliyelifanya yeye halina makosa na ni zuri zaidi mbele ya macho yote, kwa sababu wote ni safari yetu. Mama Abduli Salome Nonge, Mungu akulaze mahali pema. Asanteni.
Asanteni sana wasanii wa mambo hayo ambao mlianza vizuri sana. Tunashukuru sana. Asanteni sana. Mungu awabariki. Najua kanisani pia tutapata nafasi ya kuweza kuongea na kuwasikiliza baadhi ya wasanii wengine wengi sana.
Zungumzie Mama Abduli na msiba wake, labda ni kitu gani amewachia kama wasanii kwa muda wote ambao mmeweza kuishi naye hapa duniani.
Mimi Mama Abduli kwa ninavyomjua, kwanza ni msanii wa siku nyingi, mkongwe mwenzetu, alafu tulikuwa naye pia kwenye kundi moja la Mambo Hayo, ndipo alipotokea Mama Abduli. Yaani na jina la Mama Abduli limetokea kwenye michezo yetu ya Mambo Hayo. Alikuwa kuna kijana yule anaigiza naye kama Abduli na kuna Baba Abduli na hivyo. Kwa hiyo Mama Abduli kama nilivyokuwa namfahamu, japo tumezoea sana kutoa hizi sifa mtu anapokuwa hayupo, lakini inapendeza na mwenyewe akawa anakuwepo, anasikia, anajiona kwamba kumbe mimi ni mtu fulani, sio tunasubiri mpaka anaondoka afu ndo tunaongea. Huwa mimi huwa sipendi sana, lakini kwa nilivyokuwa namjua marehemu Salome alikuwa ni mcheshi, mtu wa watu, mchangamfu, hanaga dharau yule dada, hanaga majungu majungu, yaani unavyomuona michezo yake titi anavyo.
Angalia huyu msanii ni mkubwa huyu
Kuanzia msiba ujao, yani msanii yeyote ambaye atakayekuwa ndani ya chama cha TDFA tutafanya hivyo.
Okay, hii mmejadili kama wasanii wote kwa pamoja.
Yeah.
au ni wa chama cha wasanii Kinondoni?
Tumejadili wasanii wote kwa pamoja.
Okay. Kwa ule mtindo wa zamani ambao ulikuwa unafanya kama Steve Nyerere zile.
Hapana, hatuko na mtindo huo wa kuunda sijui kamati. Sasa hivi kila kitu kitakuwa kinawekwa wazi. Kinachopatikana kinawekwa wazi kwa wasanii wote, na kishatumika kinachobakia kile wataitwa ndugu wa marehemu, wakiwepo wasanii wote wanakabidhiwa pale. Lakini masuala ya kuunda kamati sijui watu wachache tofauti, ndio maana ukuta watu wanasema bwana, kuna pesa fulani wamekula wasanii, kwa sababu kulikuwa hakuna uwazi. Sidhani kama walikuwa wanakula hela hizo, wale ambao wanakula hela, lakini hakukuwa na uwazi wa namna hiyo. Sasa hivi tumeamua tuweke uwazi kwa kila kitu ili tuweze kushirikiana kwa pamoja na kiweze kujulikana kama kimefanyika nini.